Hapa tutakwenda kuangalia TL494 jinsi inavyoweza kufanya kazi na inatoa hertz ngapi. Hapa kama unaweza kuona capacitor ni 47 UF kwa 16, hii ni in 407 ambapo volt 12 ndio zinazoingia hapa, zinaingia kwenye 12, 11 inaingia kwenye namba 8. Unaona? Alafu namba 7 ni ground, namba 6 unaweka 3.3K ambayo ndio itakuwa ina adjust hizi frequencies zinazotoka hapa. Alafu namba 5 unaweka 4.7 NF polyester. Namba 4 unaweza ukaweka direct moja kwa moja au ukaweka resistor ya 22K au ukaweka moja kwa moja pia. Ukaweka moja kwa moja si mbaya, ukaweka resistor si mbaya. Haya, hapa ni namba 3 niache kama ilivyo. Hapa namba ngapi? Namba 2, 15, 14 na 13 zinashikana zote ambazo haziendi pale popote. Ule unaweza ukaweka resistor hapa ikaenda kwenye ground moja kwa moja, lakini si mbaya ukiacha hivyo. Namba 16 na namba 1, 16 na namba 1 pia na zenyewe zinashikana kuelekea kwenye ground. Sawa eh? Haya, sasa hizi 10 na 19 hizi ni output zinazokuja katika base, katika BC 327. Weka BC 327. Sawa? Kwa katika base hapa ndo signal inaingia. Alafu pale pale katika base utatoa 4.7K resistor ya 4.7K na huku vile vile utaweka. Alafu hapa utaweka in 41 48 in. Unaona? Hapo unaweka in pia na hapo chini vile vile. Na pale katika in ndipo utakapotoka kwenda kwenye G, kwenye MOSFET. MOSFET sehemu ya G. Sawa? Haya, alafu huku katika transformer lako hakikisha umesokota tans 4 au 12. Tans 4 huku na tans 4 huku, au 12 huku na 12 huku. Ukisokota 12 huku na 12 huku, hapa utaweka tans 200. Ukisokota tans 4 na tans 4, hapa utaweka tans 90. Sawa? Unaweka tans 90. Hapo zile 90 sasa unateremsha, unaweka diode ya bridge diode, au utaweka diode za kawaida. Sawa? Hii capacitor itakuwa ni 4.7 UF 400V. Au unaweza ukaweka 33 UF 400 voltage pale kwenye ile bridge. Kwa hiyo bridge ziko za namna nyingi, ziko za diode pamoja na hizi. Unaona hii ilivyo, hii ni bridge diode ya high voltage diode. Kwa hiyo inaingilia hapa inatoka huku. Hii ni ampere 8, 8 ampere. Kwa umeona hapa. Sasa hapa utapata positive na hapa utapata negative. Umeshaona eh? Haya, ngoja uione jinsi ilivyo hiyo nani yenyewe, PCB yenyewe. Sasa PCB yenyewe ilivyo ndo hivi ilivyo. Ndo hivi itakuwa. Umeona? Kwa hiyo hii capacitor hapo unaiona ndo hii kubwa. Hii ni LD. Hizi ni resistors zile ambazo umeziona hapo ambazo ni hii na hii. Hizi ni in ambazo ni hii na hii. Alafu hizi ni transistor ambazo ni hii na hii ambazo ni BC, hiyo ndio kwambia. Huku sasa ndo kunahitajika kuwekwa MOSFET mbele ya huku. Sasa kinachotakiwa kuwekwa hapo, tunaweka moto sasa, tuangalie natoa hertz ngapi. Tunatumbukiza umeme hapa. Haya, hii ni negative na hapa patakuwa ni positive. Hii hapa negative, alafu hii hapa ni positive. Umeona eh? Haya, imewaka moja kwa moja. Ngoja tuweke vizuri kabisa hapa hivi, sawa. Sasa tutapima frequency, tuangalie frequency zake zinakuwa ngapi. Kidogo na mafua kidogo ananisumbua, unajua moshi huku, baridi kali. Hapo tutaangalia kwamba inatoa frequency ngapi, kwamba tunapima mguu huu hapa na hapa, tunapima hapa na hapa, tunaangalia frequency ni ngapi. Hiyo tunapima pale kwenye in hapa na hapa mwishoni, sawa eh? Tunaona inatoa 31 kilohertz, 31 kilohertz. Sasa kama inatoa 31 kilohertz, Tutaona vile ina multi vibrate katika transformer, ina multi vibrate kiasi gani na inatoa volt kiasi gani, tutakwenda kuangalia. Haya, tunakwenda kuona ile, umeona hapa nimeshaiunganisha katika hizi MOSFET ambayo ni IRFP 064N. Nimeshaanza kuziunga vizuri kabisa. Transformer yetu ndo kama hii. Unakwenda kuiona ambapo mimi nimepiga tansi 12, alafu huku nikapiga tansi 200 kama vile nilivyokupa maelekezo hapa. Au unaweza ukaweka 4 kwa 4 kwa 90 pia na yenyewe ni sawa sawa, ila hii nimefanya hivi kwa sababu waya ulikuwa unahitajika hapa kuingia ni waya mwingi kidogo, sababu bobini ilibaki bado na nafasi kubwa, kwa hiyo ndipo nikaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo hapo ukija kuangalia hapa ndo utakapopata center tap. Wakati ukizisokota zile waya mbili utakuta umetoa huku na huku ukapata center tap. Sasa ngoja niiunge hapa alafu uone vile huku voltage zinavyokuwa zinavotoka baada ya kuweka hii nini diode huku. Kwa hiyo mbele ya diode huku ndo utakapoona huo moto. Ngoja niunge. Hapo nimeshaunga sasa kwenye transformer, tukaacha center tap yetu, inverter yetu ndio ile ya hii ambayo iko hapa chini sasa, ndio hii. Sasa naunganisha waya sasa. Hii hapa ni negative, alafu hii hapa ni positive. Naona inaungwa vizuri kabisa. Alafu tunawasha inverter. Waya wetu wa inverter kama unavyoona, tunapiga switch on. Hapo inverter huko imeshaonyesha taa. Unaona kama taa iko on off, umeona taa inawaka na kuzima, kama niko nawasha na kuzima. Haya, tunachomeka waya vizuri kabisa. Unaona hapa imekuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo huku sasa ni tunapata high voltage DC. Haya, na weka mashine ya tuweke mita. Weka mita hapa. Tunapima kati ya hapa na hapa, tunapata voltage. Mita imezima, nimeipigisha shoti. Kati ya hapa, ushikaji ndo unakuwa mgumu tu, lakini ngoja nitaishika kijanja janja. Hapo na hapa tunapata voltage mia ngapi hapo? Na hapa tunapata voltage 480 na kitu hivi, umeona eh? Kwa sababu hapa inakuwa ni high voltage. Sasa ngoja tuweke taa tuangalie. Huku MOSFET zinakuwa za baridi kabisa, wala hazina joto lolote. Sasa hapa tutawasha taa kwa kifupi tu, kwa sababu ya betri letu halina moto kutosha. Hapo hapa, alafu tunaweka na hii hapa. Utasikia transformer inavunguruma. Unasikia, ukiachia inaachia na yenyewe pia, ukiweka nasikia. Sasa hapo betri halina moto wa kutosha kwa sababu ni kadogo, lakini hapa nadhani umeweza kuona kutengeneza high voltage DC. Sasa mchakato unaofuata ni wa kuifanya iwe AC, kwa sababu hapa tumeshapata DC volti 400 na kitu kutegemeana na jinsi tulivyosuka hii transformer. Sasa kitakachofuata kule mbele, ukiweka hapa hivi MOSFET ziko salama kabisa. Sasa basi tutakachokifuata huku mbele ni kutengeneza AC. Hebu fuatilia video ijayo basi.